Wananchi waliambiwa kwamba mbele ya mwenyekiti Kondo wakati huo aliwaambia maeneo yenu hayajapimwa, itafutwe kampuni iende kupima maeneo yale. Wakaitafuta kampuni ya Kaeko. Kaeko imeenda manispaa, ina maana kwamba imepata kibali, imekuja kufanya survey eneo hili lote. Kama kulishapimwa, manispaa ilipokeaje kampuni ya Kaeko mpaka waje wafanye survey huku ili wapime?
Kutulipisha sisi.
Na wananchi wamelipa shilingi 50,000 50,000 kwa ajili ya upimaji. Lakini kulivyoanzishwa upimaji huku, kwa sababu Tesha yuko pale ardhi, akaona da kule wakipima tena hawa wananchi watachukua eneo lile. Kampuni ile imepima sijui viwanja kadhaa tu, na sijui kama vimeingizwa kwenye kompyuta. Wakarudishwa, mkataba umekufa kupima na Kaeko. Kumebaki kimya. Tamasha Nchimbi baada ya kubomoa nyumba zetu, amebomoa nyumba zetu na matofali yetu kama unavyoona huu ukuta huu. Wamejengea ukuta mwenzake pale. Hapa kuna Dr. Kevi kulikuwa na tofali zake karibuni 6,000 wamechukua. Mimi hapa kwangu kulikuwa na lori moja la mchanga na tofali 2,000 wamechukua, wanajengea ukuta. Hii nyumba unavyoiona hii hapa. Hili boma lilikuwa la kijana mmoja anaitwa Nathan. Naye wote tumenunua kwa Hamisi Msababu, wameliteka sasa hivi. Unaona wanavyojenga kwa sababu wana pesa. Hili boma lile pale la kijana jamaa mmoja anaitwa Babu, wameliteka sasa hivi wanalimalizia. Hii nyumba jamaa mmoja anaitwa Mgogo huyu. Yeye pale wamemjengea ukuta pembeni kabisa pale pembeni pembeni. Kuna nyumba ile pale nyingine ya kijana mmoja anaitwa nani huyu Magari, imevunjwa hapa katikati. Yule pale Isa wamevunjwa na matofali yameshachukuliwa, yamebaki kidogo pale. Kule kwa nani kwa Mudi ndio nyumba imeanguka chini, ni nyumba ambayo imeisha, yani ni kuingia tu kulala. Tamasha Nchimbi kaivunja ile nyumba kwa mamlaka nani? Kamishna. Bila shaka kama waziri atasema kwamba maeneo haya yatasitishwa, Tamasha Nchimbi asipate, Saskia Hope asipate, wala nyinyi wenyewe msipate, tutawapa maeneo mengine, tutakubali.
Yangu ndio hii hapa, nimebomolewa. Baada ya kubomolewa mimi niko nyumbani, naja kupigiwa simu, bwana, nyumba yako imevunjiwa. Baada ya kuvunjiwa mimi nimechukua bajaji imekuja kuiona na kweli naja kuona hii nyumba imevunjwa. Kwa hiyo sasa cha kufanya mimi naomba serikali nisaidie, na namuhitaji Mama Samia anisikilize kilio changu jinsi kwa kunivunjia nyumba yangu. Na mimi na mke na watoto wawili.
Sina kazi, lakini unakuta nakaanga vimihogo nike kwenye deli ili niuze kila siku hivyo, niweke 100, niweke 200, napata vitofali vangu nije nitengeneze, mtu anakuja vitofali anachukua eneo, anasema kiwanja cha kwake. Hali yenyewe sasa hivi ilivyo ngumu, utaanza wapi tena uje ufanikiwe tena upate?
Katika upimaji uliofanyika miaka ya nyuma huko, kukawa kulitokea shida ya kwamba kuna baadhi ya wakulima hawakuridhika na upimaji uliofanyika, kwa hiyo wakawa wanalalamikia manispaa. Lakini asilimia kubwa ya wakulima ambao wanadai wengi walilipwa fidia, na fidia walikuwa wanalipa ilikuwa sio ya pesa, ilikuwa ni fidia ya viwanja walio wengi. Lakini mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wakulima bado wanadai haki zao, wanasema kwamba maeneo yaliyopimwa sio ni mashamba yao, sio viwanja. Kwa hiyo hali hiyo imekuwa bado ikisumbua, na mkurugenzi amekuwa akijitahidi sana na sisi wenyewe huku chini kujaribu kusolve haya matatizo ambayo ni ya wakulima, kuwaelekeza ili waweze kuelewa. Lakini maeneo mengi ni kwamba utakuta mtu ana kiwanja kina hati miliki, alafu baadaye anatokea mkulima anasema ni kwake.
Baada ya kuconcede kwamba lile eneo sio la kwao, kuna ambao walikuwa na hizo mali ambazo umezitaja hizo.
Mm.
Kwa hiyo tukaingia nao agreement kwamba niwarudishie hela zao kabla sijazitumia.
Ehe.
Kwa hiyo wote ambao walikuwa na hizo mali wote tulimalizana nao kwa njia hiyo. Kwa hiyo akikwambia kwamba nimechukua mali zao hizo, tofali nimezinunua nilizojengea msingi na mahali ambako nimenunua niko na rekodi, naweza nikakupeleka mahali nikonunua, idadi ya tofali nilizonunua, isipokuwa wale ambao tulikubaliana naye. Huyu mwingine alikuwa na tofali zilizopigwa za msingi, si tofali 200 na vipande vipande, tumemlipa. Naweza nikakupa namba yake ya simu na wewe ukamfikia akakuwa. Watu wawili ambao tumefikia nao agreement kwa amani kabisa, baada ya kuona wao wameibiwa, ili kuokoa mali zao, tulimalizana nao.
Mm.
Na yule dogo ambayo nyumba yake nimeivunja, Nilimfanya several attempt za kutaka kufikia makubaliano. Kwanza ile nyumba ilikuwa katikati, akapewa stop order ya kujenga. Iliza haraka haraka, akatafuta mabati bati vipande akapaua ili aje aambiwe amevunjiwa nyumba alipofidia. Nilimwambia kabisa hiyo sehemu ulioijenga baada ya kuwa na kesi na baraza la ardhi haitakuwa sehemu ya fidia, lakini hatukufikia mwafaka. Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu la na nilipata barua kutoka manispaa, nikawekea tangazo kuambia kwamba watoe vitu vyao, hawakutoa, nikabomoa.
Kwanza sidhani kama huyo naye yuko kwenye listi ya kunishtaki kiukweli, lakini tu assume yupo na nitakuwa nashangaa ananishtaki vipi. Huyu aliniambia yeye mwenyewe wakati TANESCO inaweka nguzo za umeme walimwambia, mbona kama unaonekana upo katikati ya barabara? Nadhani alifuatilia kwa utaratibu wake akagundua kweli kwenye mchoro yeye yuko katikati ya barabara zile za mtaa. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa ashajipanga kuhama. Sijamwambia bomoa, kabomoa mwenyewe. Kwanza alihama hata kabla. Amekaa huko ambapo yupo, naona saizi aidha anataka kuendeleza huko alipo au vipi, amekuja kubomoa. Mimi sina hata taarifa, anabomoa yeye mwenyewe. Sijamwambia abomoe wala mimi sio kwamba nimebomoa. Kweli hata kidogo, hamna mtu amewahi kuleta material hapa. Yaani tofali 2000 si ningejenga fence. Kile kinyumba tayari kilikuwa almost kwenye lenta wakati nakinunua. Huyu ambaye amejenga. Au matofali 2000 nimefanyia nini? Hapo pale kuna eneo mbili, lakini normally hao kwa sababu wanataka kutengeneza ka unit fulani wanalichanganya kama ni eneo moja. Hayo ni maeneo mawili tofauti na yaliyopimwa, kila mtu ana hati zake, kila mtu yuko kwenye, kama ile moja tumepishana kabisa, yeye yuko upande wa pili, mimi niko upande wa chini, katikati kuna barabara ya mtaa. Kwa hiyo labda pia tusichanganye kwamba kuna kule kuna huku, yule ana utaratibu wake na mimi na utaratibu wangu, though vyote kweli vimepimwa na wote tuna hati. Kwanza hawa nimewavumilia muda mrefu, wamekuwa wakivunja nguzo zangu several times. Wapo ambao tayari nimewahi kuwaripoti polisi na wanajua na walikiri kwa mdomo wao kwamba wamevunja. Yaani sina ustaarabu huo wa kusema nachukua tofali za mtu, na nimekaa nimevumilia miaka yote wanaoniletea fujo, wakati wanajua kabisa ni kiwanja vyenye hati na vimepimwa. Sijawaambia mimi, waliripoti hadi kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ametuita, amemuita kamishna wa ardhi, amemuita afisa ardhi, amemuita mkurugenzi na yeye ofisini kwake, na hao wanaolalamika na sisi, kila mtu kaja na dokumenti zake, na mwenyekiti wa mtaa. Wameonyeshwa kabisa utaratibu. Huyo mzee wanaomtaja wameambiwa tangia kata, yule mzee alikuwa tapeli. Kwa hiyo mimi sijajua hizo stori zingine wanatoa wapi kwa kweli.
Serikali ilianzisha utaratibu wa urasimishaji. Katika utaratibu huo wa urasimishaji, makampuni mbalimbali yalikuwa yanaenda kwenye mitaa kuomba kazi za upimaji wa maeneo husika. Yale makampuni yalienda kuomba kazi ya upimaji kule. Wakisema wakienda kule wanaonyesha eneo lote kwamba sisi wanataka kupima eneo husika. Wakaomba kibali halmashauri. Walivyoomba kibali cha halmashauri cha kupima, halmashauri ikawapa kibali cha kuanza kazi ya upimaji. Lakini baada ya kuletwa ile kazi kuletwa pale halmashauri kwa ajili ya uidhinishaji, ikabainika kwamba lile eneo tayari lilishapimwa miaka mingi. Kwa hiyo wananchi hao wameshaambiwa na makampuni kwamba lile haliwezi kupimwa kwa sababu tayari palishapimwa. Kwa hiyo hamna upimaji juu ya upimaji, bali ni kwamba huu upimaji uliokuja juu ya wanaotaka kufanya upimaji juu ya upimaji mwingine walikataliwa kufanya hivyo. Ile kampuni haipimi kwa kieneo, inapima kwa mtaa. Kwa hiyo walivyoenda kupima wao walipewa kibali cha kupima huo mtaa, lakini hawakupewa kibali cha kupima eneo hilo lenye mgogoro. Kwa hiyo walivyoenda pale, wakachukua na sehemu ambapo kina mgogoro, walivyorudi wakaambiwa eneo hilo haliwezi kupimiwa kwa sababu kuna upimaji. Walivyokuja wananchi tukawaeleza hali halisi kwamba lile ni eneo la serikali na eneo ambalo lilipimwa kuanzia mwaka 1951, lakini pia likawa limepimwa, ule upimaji ulivyofutwa likapimwa upya mwaka 2010 kuanzia 2005 hadi 2013. Lakini zaidi ya hapo, Tukawapa njia nyingine ya kuweza kumaliza hayo changamoto. Kama mtu amenunua kiwanja ambacho kinajulikana labda ni kiwanja namba 5, basi awasiliane na yule mtu mwenye kile kiwanja, wanaweza kukubaliana akawa amemwachia au wakauziana kwa makubaliano wamefikia. Lakini vinginevyo hao wananchi wote walionunua kwenye eneo hilo ambalo lilikuwa lina wamenunua kama mashamba kwenye eneo ambalo limepimwa, hawana uhalali wa eneo hilo. Ambacho tulichoongea nao katika kuwasaidia ni nini, kila mtu anakuja, sio kama kikundi au sio kama kutishia kusema kwamba utaenda sehemu fulani. Tunachosema ni kwamba waje wao useme ni kiwanja namba ngapi, tujaribu kumuunganisha na yule mtu mwenye nini, mwenye kile kiwanja. Kuna watu wengine tayari waliuziwa na hao matapeli, wameshajenga. Serikali, nia ya serikali sio kuwavunjia, bali nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunamaliza mgogoro. Kwa hiyo tunaweza kuwaunganisha na wale waliokuwa wamiliki halali wa eneo husika. Baada ya kuwaunganisha, basi watajadiliana na kukubaliana, na panapo majaliwa wengine wanaweza kukubaliana, ili mradi tu wasio wamejenga kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi kumilikishwa.